Chat naye
Wapi rafiki yangu hapa kuna issue ya shemeji yako hapa.
Sasa unaona maana tunaanza kupigana mjomba. Ah, simu ya nani sasa?
Ngoja sasa hii simu itapasuka mwana wake, una enjoy nini?
Ngoja ngoja.
Wewe na shemeji yako mmefanya nini?
Mbona sielewi mwanangu? Mbona kama yani
Unaanza. Ngoja.
Ngoja basi.
sasa mbona kama simu ya nani sasa mjomba?
Tulia basi.
Ngoja simu
Ngoja tulia, tulia.
Simu
ya kwako
Tulia, tulia,
ya nani?
nini sasa?
tulia.
Wewe jinga mimi mwanangu.
Usifanye. Oya, sasa ni hivi. Kuna washikaji wawili waliingia pale dukani. Nimeona muda mrefu. Sasa nataka nikawa challenge. Muda mrefu naona wako wote. Sasa unaona vizuri? Wanaonekana kama washikaji sana. Sasa nataka nikawafuate. Sogea, sogea kama. Nataka niwafuate. Sogea. Kwa imani.
Kuni za nanili.
Inakuwaje?
Shwari.
Kama kawa. Mnyama.
Kama kawaida.
Fresh man. Sorry mwanangu, mimi nashoot challenge pale hapo. Kama kawaida.
Mbona umeshtukiza kama kawa mwanangu?
Nimeshtuka sasa unajua challenge mwanangu. Mimi nimeona muda mrefu nyewe washikaji.
Ah. Niambie lakini.
Ila kama nishai kuonaga kwenye nani?
Sijaelewa.
Challenge mwanangu. Poa, mimi nashoot pale. Nyewe ni marafiki sana.
Sisi marafiki sana zaidi ya ndugu.
Kweli?
Changu changu, chake chake.
Chake chake. Oya, vipi lakini?
Kama kawaida.
Bomba.
Kama kawaida aise.
Sasa sikiza mwanangu, mimi challenge yangu bana nataka ni una mpenzi.
Ya, mimi mpenzi naye.
Unampenda asilimia ngapi?
Nampenda.
Sio asilimia ngapi?
Nampenda yani, mia kabisa nampenda.
100.
Yeah.
Wewe hapo.
Ah, mimi mpenzi naye mwanangu.
Anaitwa nani mpenzi wako? Mtaji. Bwana, mpenzi wako anaitwa nani? Nataka tumjue mpenzi wako anaitwa nani leo.
Anaitwa Shamsa.
Shamsa, unapendwa sana. Asilimia ngapi unampenda?
150. Naweza nikamuongezea 50 kwenye 100.
Hiyo 150 uongo.
Yeah, 150.
Ukimpigia anakutaja.
Atakuwa darasani sasa hivi, huenda asipatikane.
Yaani issue sio kupatikana, atakutaja una hakika.
Kunitaja anaweza kunitaja. Anaweza.
Kweli? Wewe wako anakutaja.
Ya, nina uhakika.
Unamjua mdemu wake huyu hapa?
Namjua, kwani simjue? Si washikaji.
Unamjua mpenzi wake?
Namjua na ni shemeji yangu ambaye namwamini na ananiamini pia.
Kweli?
Kweli ndio.
Waga unachat naye? Una namba yake?
Namba yake ninayo ndio, na chat naye na wasiliana naye kila kitu.
Nyinyi ni wasanii au sijaelewa?
Si wasanii ndio. Tuna series yetu pia.
Ya, mimi ndo director
Okay.
Okay.
wa movie yetu inaitwa Tifa ambayo tusha shoot pale YouTube vipande vitatu, maana sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tatu.
Ndio.
Lakini pia tuna Ndoto ambayo pia na yenyewe tusha shoot sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya tano. Yeah.
Kwa sijapotea, nipo kwa wasanii wenyewe. Sasa leo nataka niwa challenge hawa wasanii kama wamenyoka. Bwana, huyu hapa ana mpenzi wake, huyu pia anamfahamu. Kwa sasa nataka nijue. Waga unachat naye amesema?
Na chat naye ndio.
Sana.
Yaani kifupi tunawasiliana.
Mara mwisho kumpigia ilikuwa saa ngapi? Leo.
Leo nimempigia asubuhi.
Asubuhi.
Nimempigia asubuhi.
Ulikuwa na issue gani? Labda mwambie unajua kama amepigiwa asubuhi leo.
Ndo nashangaa kwa sababu mimi sijui kama wamewasiliana, labda kwa sababu ni shem na mimi sina hofu naye, yawezekana, lakini
Alikuwa kuna issue gani?
Na kumsalimia tu. Salamu.
Kwa hiyo unamsalimia muda wote unavyojisikia.
Sasa shemeji mjomba.
Haina noma bwana. Sasa leo nataka niwape challenge moja hivi. Wewe unasema chat naye. Ushawahi kuonaga chat inaweza kuwa chat na mpenzi wako?
hapana, na sina sababu hiyo.
Hauna sababu.
Yeah.
Kwa uko tayari tukaangalie chat ingeweza kuwa na chat?
Yeah. Hamna shida kwa sababu ni shemeji yake na wala sina hofu yoyote. Yeah.
Unaweza kutufungulia message ambazo unakuwa chat na shemeji yako.
Sasa amesema hamna sababu, kwani wafungulie?
Tufungulie bwana, nataka tuone. Leo nataka exclusive bwana, akaone message ambazo huyu jamaa anakuwa anachat na mpenzi wake. Au vipi?
Mbona kimekuwa kitu cha ghafla sana mjomba? Na wasiliana naye kawaida.
Kwamba
Ujue masuala ya challenge haya yanatugombanisha sana. Sasa umesema hamna sababu, kwani waonyeshe?
mwanangu
Yeye ndo katika kuona sasa, sioni kama kuna sababu ya kugomea.
kukataa.
Mimi sina hofu yoyote, ila kwa sababu yeye anahitaji kukuamini wewe ni shemeji yake yule, na mimi sina hofu na wewe.
Ndio.
Sioni kama kuna cha ajabu chochote ambacho tutakwenda kukiona kwenye chatting zenu.
Basi sawa, ngoja tu tuangalie.
Anatufungulia message za mpenzi wake na huyu hapa.
Message hizi hapa.
Okay. Hizo message hizi hapa. Tuanzie mwanzo kabisa, si ndio?
Sasa mbona mwanzo wewe angalia hapa, si message tunavyochati.
Ano, scroll mpaka mwanzo kabisa.
Kwani bro una
Ah, kwa nini mwanzo? Sasa kwa nini mwanzo?
kwani kuna hofu gani yani? Kitu ambacho
Si tunawasiliana kawaida. Yaani ujue mimi nashangaa, umeniambia niwafungulie uwanja wa chatting, sio? Na unaona kabisa namba nilivyoishia.
Nataka tuone una chat naye nini mpenzi wake.
Kwa nini?
basi haya tuone ya leo asubuhi.
Kwa si hapa sasa, kwa nini mwanzo? Uangalie asubuhi, sio zile za juu.
Sikia ngoja kwanza. Sikia ngoja nikwambie. Wewe nyie mnamwamini asilimia.
Namwamini ndio ni mshikaji wangu.
Mnaaminiana, si ndio?
Yaani zaidi ya ndugu.
Naomba tuone unavyokuwa unachat naye kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, yani ulichochat naye mpenzi wake ni kitu gani? Mlikuwa mnaongea nini?
Mjomba, ni yako ni nini?
Oh, nyie si washikaji.
Mbona kama unataka tugombane, sielewi. Sio mshikaji.
Sio kugombana, sio kugombana, sio kugombana.
Tukomboe muda, tunaweza tukaangalia tu hapa chapo alafu yeah.
Angalia tu. Ingia. Oh, mnachat WhatsApp au kawaida?
Sasa mbona anafungua juu?
Ngoja kwanza. Sikia, mwanangu, mbona kama mimi sielewi hapa? Wewe mwenyewe unaelewa kweli?
Hamna shida, mimi nashindwa kuelewa. Yaani unasema juu.
Ngoja.
Ananitia mashaka kidogo kwa sababu yule ni shemeji yake, alafu mimi nipo huru sana kwake.
Sikia, ndio.
Kwa hiyo sioni kama kuna sababu ya yeye ku mimi sio issue,
Kwa hiyo sasa ni kama uniamini, sio?
Sikia.
sio kutoaminiana.
Mimi nakuamini bwana, ishakuwa kitimoto.
Sasa huyu si ndio mshikaji? Ina maana yeye aniamini, sio?
No, yani issue hapa ilipo sio kutoaminiana.
Kwa sababu naona umeingia upande wa mshikaji.
Issue ni message, sio? Sio upande wake kwa sababu sikatukuta kutoka dukani na tunaenda kwenye mishe zetu.
So upande wa mshikaji, sikia ngoja. Ndio.
Sasa nitakaje upande wake wakati mimi na yeye hatufahamiani?
Ndio hapo.
Sasa haya, si unaniamini mimi? Basi amini mimi na.
Haya basi mridhishe yeye.
Basi tuonyeshe message, tuonyeshe message.
Simefungulia. Sasa kwa nini unataka kuangalia chatting zetu? Ina maana hata kama ni siri tunaongea hata huyu aone, kuna sababu gani sasa?
Basi nione mimi mwenyewe.
Basi ngoja aone mwenyewe, ngoja aone mwenyewe.
Naomba nione mimi basi.
Ngoja aone mwenyewe. Ngoja aone mwenyewe.
Kama hutaki yeye aone, nione mimi mwenyewe.
Ngoja, oya. Ngoja aone mwenyewe. Ngoja fungua kabisa mwanzo. Hapa juu kabisa. Twende. Mambo shemu, hiyo mambo shemu, hiyo haina shida hiyo. Panda juu. Oa, tunakagua message hapa, anakuwa anachat naye nini?
Oya, mbona kama tuko polisi mjomba? Shida iko wapi?
No, ngoja mpe simu tu ashike mwanangu. Mbona kama unajiogopa?
Mimi masuala ya simu hamna bwana.
Oa, sikia, ngoja kwanza.
Mimi masuala ya simu. Oya mwanangu, tutagombana mwanangu. Wewe umesema unataka tu challenge, shida iko wapi?
Sio issue ya kugombana rafiki yangu, ilikuwa issue
Umeona
Sasa bro,
ndogo sana.
eh?
yaani unajua kitu ambacho na
Ilikuwa issue ndogo najua.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe uniamini? Maana mimi nashindwa kuelewa sasa.
Ilikuwa issue ndogo.
Yaani nimekwambia uniamini.
Ilikuwa issue ndogo.
Unaniamini uniamini?
tatizo liko wapi yani? Wewe kugomea message za shemeji yako tatizo liko wapi?
Tatizo liko wapi?
Ina maana unaniamini? Si unaniagizaga nyumbani mwanangu naenda. Au uliwahi kuona kitu gani kibaya?
Ndio maana nashangaa yani kuona
Sasa si
Basi tuonyeshe message.
wewe
tumeangalia
Kumbe anaenda hadi nyumbani.
unakatalia message. Ya, yani yule msela wangu mimi namwamini, sio?
Anaenda hadi nyumbani.
mwanangu mbona
Oya.
Yaani mimi huyu mwanangu, sio? Ni msela wangu, nipo naye muda wote.
hii mwanangu wewe nikwambie.
Ndio.
Unaelewa?
Hivi umepanga naye au?
Hata kama nitakuwa mzigoni, mimi namwambia anapita maskani,
Sikia nikwambie, wewe umepanga naye huyu ili atuchallenge.
Mimi nimeona muda mrefu
elekee.
Sawa, huyu umepanga naye?
mlikuwa mnatoka huko.
Maana mimi sielewi.
Mimi nimeona muda mrefu. Sikia ngoja nikwambie, mimi nimeona muda mrefu mlikuwa mmetoka kule, nikawa nawategeshea hapa kwamba mimi nafanya challenge za kuforce, mimi na force.
Sawa, unafanya challenge. Sasa mbona kama huyu anaingia upande wako wakati ni mshikaji wangu ananikataa? Sielewi kwenye challenge kwa nini ananikataa.
Sikia, sio kukukataa, mimi nataka tuone message.
Kama ni message nimekuonyesha. Sasa
Hajaonyesha mpaka mwanzo, mpaka ile za juu hatujaona.
kama ingekuwepo kibaya mimi si ningesema kwamba si chat naye, siongei naye. Sasa kwa nini nimekubali na yeye hajui?
Yaani shida iko wapi?
Shida iko wapi?
Muonyeshe basi. Haya.
Mbona unanitia mashaka sasa, unaanza kunipa wasiwasi.
Hii hapa soma message.
Unaanza kunipa wasiwasi.
Muonyeshe basi. Unaanza kumpa wasiwasi.
Hii hapa message soma.
Unaelewa eh? Unanipa wasiwasi. Vitu vya kawaida hivi mtu unaona nani
100%. Nataka tuone message anachat naye nini.
message zenyewe za kawaida tu alafu yeah.
Za kawaida tu. Alafu unajua anaogopa au kuna
Nashindwa kuelewa, yani sielewi.
Ngoja,
Ngoja basi.
Sasa mbona kama simu ya nani sasa mjomba?
tulia basi.
Ngoja simu
Ngoja tulia, tulia.
Simu ya nani?
ya kwako lakini nini sasa?
Tulia, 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 tulia.
Simu ya nani sasa?
Ngoja kidogo, mimi sinaangalia chatting zenu alafu nakurudishia simu yako.
Ngoja tulia, tulia. Acha tuangalie hizo message mwanangu.
Shida
Sasa
Anakurudishia.
iko wapi?
unataka kuangalia chatting zote nini?
So chatting zote mimi naangalia.
Shida iko wapi? Mbona wewe nikwambie, hivi mwanangu wewe na wewe mmepanga au nini?
Wewe umesema unakuwa unawasiliana naye.
Sielewi sasa.
Sikiliza mwanangu, wewe angalia tu message. Angalia tu message. Usiogope, wewe unamkubali mwanao 100%.
Hebu mwanangu kwanza waambie watu wako wasishuti kwanza. Waambie watu wako wasishuti.
Mwanangu, mbona kama sielewi hapa kuna
Sielewi sasa. Mbona simu ya nani sasa?
Ngoja, tulia.
angalia sasa hii simu itapasuka mwanangu.
Ngoja, ngoja.
Oya, simu ya nani sasa mwanangu?
Yaani simu itapasuka mwanangu.
Usipasue, ngoja kwanza, tulia.
Sasa kwa kuna shida gani sasa?
Ngoja nikwambie tulia, usipanic mwanangu, usipanic.
Sasa mimi nashindwa kuelewa. Wewe unataka utugombanishe au shida iko wapi?
Usipanic, usipanic. Ngoja, ngoja asome message.
Yaani mwanangu wewe ndo wakuchat na shemeji yako hivi unatoa message ambazo hazieleweki mwanangu.
Unaona kuna shida gani?
Ngoja, ngoja.
Oya, sikia mwanangu, sikia nikwambie.
Ngoja. Message gani ngoja kwanza?
Oya, sitaki kushuti mwanangu, sitaki kushuti.
Yaani mwanangu hii simu ukichukua kwa nguvu tunapasua.
Oya, waambie watu wako sitaki kushuti.
Unamuulizaje na nili mke wangu kwamba umefika saa ngapi?
Mwanangu, umemwambia hapa kwamba sio amefika salama, sio
Sasa hii ilikuwa ni siku ambayo tumetoka location.
Sisi hatujaenda location muda huo rafiki yangu.
Ni siku ambayo tulikuwa tumetoka location nimekuja naye.
Alafu hii hapo wakati unamtumia hii text, huo muda mimi sipo nyumbani.
Hivi mwanangu shida ni nini?
hapo.
Yaani mbona kama wewe na huyu umepanga? Mbona sielewi yani?
Sasa mimi nimepanga naye vipi rafiki yangu? Mimi
Sasa kwa sababu
Yaani
sijapanga, yeye ni challenge.
naona wewe unatotea ugomvi, sielewi.
issue iliyopo hapa. Kwa nini unamtumia mke wangu unamwambia?
Kwa nini unamtumia mke wake?
Yaani hii message unamtumiaje mke wangu?
Kwa nini amtumie?
Sasa si shemeji yangu?
Kwani
Unaona kuna jina gani la maana?
Hakuna ushemeji kumwambia wewe umeenjoy, yani unafurahi sana kwa muda wako.
Sawa. Ndio kuna jina. Sasa kwani huwezi kumwambia mjomba?
Huo muda wako wewe, muda wake yeye, wewe ulikuwa wapi?
muda wake mlikuwa mnafanya nini? Alikuwa wapi?
Mlikuwa wapi wewe na yeye? Na muda huo mimi sipo nyumbani rafiki yangu.
Nilikuwa nyumbani.
Kwani mimi unanizuia kwenda nyumbani kwako kutembelea au kumtembelea shemeji yangu?
Shida sio kwenda kwangu kunitembelea. Shida yani ni message ambayo ipo hapa kwamba una enjoy kwa muda wake, una enjoy nini?
Sinaendaga?
Wewe na shemeji
Enjoy.
Mbona sielewi mwanangu?
yako mmefanya nini?
Mbona kama yani kuna ugomvi hapa ambao ulikuwa
Unaenjoy.
Hapa hamna ugomvi,
mmeupanga?
Sio ugomvi, ngoja ngoja kwanza.
hauna mgomvi mwanangu. Yaani wewe jaribu kuweka mambo sawa haya.
Endelee.
Kwa sababu message zote zilizoko humu zote za mashaka.
Endelee kwa.
Ngoja niwaambie mwanangu.
Simu itapasuka hii rafiki yangu.
Unajua mwanangu kuna kitu
Atapasua, usipasue simu.
Yaani simu itapasuka rafiki yangu hii.
sikia. Ujue
Usipasue simu.
Alafu angalia usinipandishie.
ngoja niwaambie kitu kimoja. Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Yaani usinipandishie hapa.
Sawa?
Unataka kusema
Kuna simu yangu alafu kuna hii issue mwanangu. Hii ni simu yangu mjomba.
sasa simu rafiki yangu anachat na mke wake mambo
Yaani unataka na shemeji
Sasa si
ya mambo.
yako unamwambia mambo ya ajabu hapa.
shemeji yangu mjomba.
Shemeji yako wapi rafiki yangu?
Shemeji uruhusiwi kuchat naye ke?
Hapa kuna issue ya shemeji yako hapa.
Sasa unaona maana tunaweza kupigana mjomba.
Ah, tulia mwanangu, tulia. Usipanic mwanangu, sawa, usipanic. Umezingua mwanangu.
Kwanza naweza nikaipasua na simu yako hapa mimi. Na huna cha kunifanya wewe.
Usipasue. Usipasue. Hamna, hatujapanga.
Na unajua nilikuwa nakuamini sana mwanangu yani.
Mwanangu umezingua sana.
Yaani nilikuwa nakuamini sana. Yaani sikufikiria kama wewe ungeweza kunifanyia vitu vya kipumbavu kabisa mwanangu.
Ah, sikia, wewe usipanic mwanangu, usipanic. Yanaongeleka mwanangu.
Sikia mwanangu umezingua mwanangu.
Yanaongeleka.
Yaani mwanangu wewe unaona kunifanyia ujinga mimi mwanangu.
Usifanye hivyo. Da, mwanangu usifanye hivyo, usifanye hivyo tu. Hamna, usifanye hivyo.
Mwanangu nipe simu yangu mwanangu. Ushasababisha ugomvi mkubwa hapa.
Ah, tulia mwanangu.
Wewe unaenda unachat na mke wangu kabisa tena shemeji
Ugomvi mkubwa mjomba.
Umechat naye mke wake.
yako nimekuamini. Makosa mimi mwanangu Acha ujinga.
Lakini wewe ndio umeileta mwanangu hii.
Tulia.
Hii ndio umeileta mwanangu.
Ngoja. Eh. Sikia, oya. Calm down mwanangu. Sikia, tumpe simu yake. Oya. Kaondoka na simu yako mwanangu.
Mwanangu umezingua mwanangu. Yaani umezingua sana mwanangu. Tena mwambie usizingue.
Oya. Da. Oya mwana, oi.
Wewe mwanangu sitaki.
Eh bana. Bana muziki wake. Mimi nataka zipigwe hapa. Sema sio mbaya. Hawa ni marafiki wawili ambao jamaa ana chat na mke wake. Mchizi kaondoka na simu yule. Oya, I go by the name Ray, mtu wa kuforce challenge bwana. Ciao.